Toka mmeanza kufanya hizi harakati na ambayo tumeangalia tumeona takriban miaka 17 iliyopita, kuna kwa kumbukumbu zako, kuna athari yoyote ambayo iliachwa, yani kuna matokeo ya hii athari ambayo imeachwa kiasi kwamba labda mtu akaona kwa tabia njema hizi za Kiislamu zinazofanywa na hawa watu ikawa ni sababu ya yeye kuingia katika Uislamu?
Allahu Akbar. Yani nipende tu kusema bahati kubwa iliyokuwepo, hakuna kituo chochote ambacho bahati hii haijafika.
Naam.
Hakuna kituo chochote ambacho bahati hii haijafika. Na ni mamia kwa mamia. Kwa mfano mimi binafsi baada ya kumshughulikia mgonjwa mmoja, alichofanya yeye alichukua Biblia akanikabidhi Biblia.
Subhanallah.
Akasema dini iliyokuwa safi ni hiyo ya Uislamu. Akaniambia fungua, akanionyesha. Akaniambia na mimi sasa naomba niingie huko. Sheikh, habari inaumiza. Inaumiza kwa sababu aliugua kwa muda mrefu sana huyo mwanamama. Baada ya kuugua nesi akatupa taarifa, mimi nikampa Mirati taarifa, akaenda akashughulika naye kwanza kumsafisha, lakini kusaidia kumiti zile dawa zake. Baada ya wiki moja mabadiliko yakawepo. Baada ya wiki ya pili akapewa discharge. Kabla ya kupewa discharge ndio aliniita akanikabidhi, na kweli tukampa ile haki yake, na hatuishia hapo sisi.
Akakueleza haya.
Alikuwa anakaa maeneo ya Kimara.
Naam.
Kwa hiyo sisi tukafunga naye safari tena timu mpaka msikiti jirani na Kimara anapokaa. Tukafika msikitini, tukamwambia mna ndugu yenu pale, mna dhima 1, 2, 3, 4, sisi tunawakabidhi. Kwa hiyo tukawakabidhi. Lakini huwezi amini baraka iliyokuja baadaye. Mtoto wake tukawa naye na tukamuozesha, binti yake tukawa naye na tukamuozesha.
Subhanallah. Mashallah.
Kwa hiyo amekuwa ni family yetu, alhamdulillah.